Star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amewachana wasanii wote wanaolazimisha kushindanishwa naye ya kwamba wanapaswa kuongeza bidii basi ili waweze kumfikia walau kwa kidogo, maana haoni wanachokifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Katika sehemu ya chapisho ambalo amelichapisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Kupitia kwenye IG ya Diamond Platnumz ameandika, basi mnaolazimisha ushindani mngejikaza hata kidogo kwenye vimauzo vyenu jamani. Asa manyimbo yote mnayotoaga kila kukicha faida yake nini? Diamond Platnumz amesema hivyo kwa sababu kuna wasanii wanalazimisha kushindana naye na kila kukicha wanatoa manyimbo, lakini kila ikitoka listi ya wasanii wanaongoza kwa mauzo bado Diamond Platnumz anawakimbiza sana. Faida ya kutoa manyimbo hayo ni nini? So huu ujumbe umepigiwa mstari, watu wengi zaidi wakasema mtu ambaye atakuwa anatajwa hapa atakuwa ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide kwa maana ya Harmonize. Huu ndiye msanii ambaye ameonekana kutoa nyimbo mfululizo sana katika digital platform na hata kwenye zile official launching zake kwa namna ambavyo amekuwa akitoa. So ujumbe ambao Diamond Platnumz anaonekana kuuzungumza unapigiwa mstari kwamba utakuwa unakwenda kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, kwa sababu ukitizama kwenye orodha ambayo ilikuwa imetolewa ya wasanii ambao nyimbo zao zimetizamwa kwa muda mrefu zaidi, Diamond Platnumz anaongoza in fact katika kile ambacho kimekuwa posted kwenye Instagram account yake kwa kuwa na watazamaji wengi zaidi, zaidi ya milioni 47 katika mtandao wa YouTube ambayo ametizama kwa mwezi Februari mwaka 2023. Vanny Boy anafuatia akiwa na watazamaji milioni 20 na laki 8. Harmonize ni watatu akiwa na watazamaji milioni 16 na laki 3, wakati Zuchu akiwa wanne akiwa na watazamaji milioni 10 na laki 4. Mavokali ni watano akiwa na milioni 8.63. Mbosso by the way pia anafuata wa sita akiwa na zaidi ya milioni 8. Rose Muhando zaidi ya milioni 6. Alikiba nafasi ya 8 akiwa na watazamaji milioni 6 na zaidi. Jay Melody nafasi ya 9 watazamaji milioni 6 na zaidi. Marioo nafasi ya 10 akiwa na watazamaji milioni 5. So huu ujumbe wa Diamond Platnumz unapigia mstari, itakuwa ni dongo kwenda kwa CEO wa Records Label WCB. Diamond Platnumz ameuelekeza kwenda kwa Konde Gang CEO Harmonize kama ambavyo ameweza kushare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Harmonize baada ya ujumbe huo kutoka ameamua kumjibu kisomi zaidi Diamond Platnumz baada ya kuchapisha taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya ile post ya Diamond Platnumz, ukipita vizuri kwenye Instagram account yake na in fact kwenye Insta story post ya star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz imechapishwa masaa almost 9 aliyopita. So baada ya kuchapisha hiyo post, Harmonize kwanza amekuja kwenye Instagram account yake na kuiachia official videos ya Ibra akitambulisha Welcome to the Single Gang. So track ya Ibra ameiachia rasmi as a video kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So baada ya chapisho hilo Harmonize haijamtosheleza, akaenda kwenye Insta story kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuweza kuweka posti mfululizo zaidi. Posti ambayo inaashiria kama itakuwa ni jibu la kibabe kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava. Ni posti ambayo ameichapisha Harmonize akiwa gym session. Then akaiambatanisha na caption inayosema, "Ladies, if you are not over 100 kilograms, see weight you are missing." Then akaweka emoji ya kucheka na akaweka emoji ya kukimbia akiwa zake kwenye gym session. Huu ni star wa muziki wa Bongo Flava Konde Boy maarufu kama Harmonize. So anamwambia wewe kama ni mwanamke ambaye kama haupo zaidi, yes, you are not over, yani hauna kilo zaidi ya 100, anasema hebu jaribu kujiangalia uone nini ambacho kinaweza kuwa kinapungua. So huu ni ujumbe ambao Harmonize ameuchapisha kwenye Instagram account yake na ni ujumbe ambao umeonekana kuweza kuibua hoja tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisema kwamba inawezekana Harmonize amejaribu kumjibu kisomi pia Diamond Platnumz kwamba pamoja na kwamba yeye ametamba zaidi kwenye posti zake na nini, lakini mwamba anakwambia, yani yeye anamfanisha Diamond kama mtoto fulani tu hivi wa kike, yani ambaye ana kilo ambaye Hana, yani atakuwa hana kilogram zaidi ya 100, so hapaswi kuweza kupewa zile tag kubwa kama ambazo yeye mwenyewe ameweza kuzungumza. So Harmonize amemjibu kibabe hivyo Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account yake. Na nini ambacho unaweza ukakisema kwenye comment kuhusiana na hili chapisho ambalo linaonekana kwenda viral zaidi? Share na mimi kwenye comment section.